Mwalimu Yanga. Mwalimu, tunashuhudia hivi sasa tarehe 6 hii hapa ndio siku ambayo mara baada ya kamati ya masaa 72, kamati ya nidhamu ambayo inaendesha ligi kuu soka Tanzania bara kumuita Feisal wazungumze, wakae mezani mara baada ya kushtakiwa na Young Africans kupeleka malalamiko yake kwenye kamati ya nidhamu. Feitoto akaomba isogezwe mbele na hatimaye tarehe 6 hii hapa siku ambayo Feitoto anaonana na kamati ya maadili. Feitoto mpaka kufika hivi sasa ameitingisha kweli Yanga. Feitoto mpaka kufika hivi sasa amewatikisa kweli wananchi. Mnamtaka kweli, lakini bado anawavuruga kweli. Usajili mnafanya, watu wanategemea makubwa, mnamleta Mudathiri kuichukua nafasi yake au bado mnamuhitaji zaidi Feitoto?
Kwanza nataka ufahamu kuna wanaume washapita Yanga, wanaume wakubwa kuliko Feitoto. Feitoto ni kadogo, yani ni sasa kama kaplito, yani kitu kidogo sana. Kuna mtu anaitwa Shabani Nonda. Ametoka hapa Yanga amecheza EPL mpaka Ufaransa. Kuna mtu anaitwa Mlisho Alfa Ngasa.
Ndio.
Tumemtoka hapa ameweka mpaka West Ham United. Kuna mtu anaitwa
Yaani hapo West Ham amecheza na Manchester United.
Manchester United ya Rio Ferdinand na akamsumbua na akatengeneza nafasi ya goli.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Shishimbi, alikuwa ni kipenzi cha Wanayanga aliondoka. Kuna mtu anaitwa Haruna Niyonzima, alikuwa kipenzi cha Wanayanga akaondoka. Kuna mtu anaitwa Juma Abduli Mnyamani, mzee wa kumwaga maji, alikuwa kipenzi cha Wanayanga akaondoka. Kuna mtu anaitwa nani, Kevin Yondani, Kotoni, tulimpa sisi wenyewe Kotoni, beki kitisi kweli kweli. Alikuwepo Yanga ameondoka. Feitoto ni mtu mdogo mno ndani ya Yanga. Na wana Yanga kesho sasa kumuonesha sisi. Na mimi nishamwambia engineer, huyu ni mtoto mdogo mno na huyu ni msaliti kama wasaliti wengine. Hana maana katika sisi kwe Feitoto. Mimi nilikuwa na mblandi. Nilikuwa nasema Zanzibar kuna blaza. Wewe unasahau? Nani alikuwa na mblandi Feitoto?
Yaani kwamba Feitoto
Ametoka kuwa mtoto wa kimaskini mpaka nikamwita mtoto wa kishua. Feitoto nikakwambia Zanzibar kuna vitu vitatu. Kuna bahari, kuna dini na Feitoto. Nani aliyesema?
Kwamba wewe ndio ulikuwa unamblandi.
Mimi ndio nilikuwa na mblandi Feitoto. Yaani ule ukubwa wote unaona yeye vyote anavyotikisha. Mimi ndio nilikuwa na mblandi. Ndio mimi nasema kuanzia leo Feitoto, kwa sababu umeamua kutaka kula kwenda. Yanga ni kubwa kuliko wewe. Hauko mechi Azam anapasuka. Hayuko katika Mtibwa mtu anapasuka. Wewe ni mdogo kuliko chocho. Umeamua mwenyewe uende unapopata. Sasa kiena unapotaka tuje hapa baada ya miezi 6. Uulize Feitoto amekuwa mkubwa amekuwa mdogo. Yanga ni kubwa kuliko Marekani brother. Yanga ni kubwa kuliko Tanzania. Tanzania imezaliwa mwaka 1964, Yanga 1965. Feitoto kazaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998. Aliweza kushindana na Yanga. Yanga ina matajiri wakubwa mno. Wewe Garibu ashindana na Katoto. Garibu nyumbani kwake kenyewe kuna kiwanja cha ndege.
Maslahi, maslahi.
Blaza. Muona hapa tumemleta nani? Tumeleta chuma, kiungo chuma, Bamia, Mudazili. Simba alikuwa anamtaka.
Ndio.
Si ndio? Madunduka alikuwa anamtaka. Kwa sababu hii ndio pigo, ndio kama tulivyopiga pigo la Aziz Ki.
Simba mwenyewe anakusikia.
Madunduka.
Simba wenyewe anakutazama.
Nenda kuna peji yangu Mwalimu Yanga niweka pale akiwepo na Ahmed Ally alikuwa anamtaka. Tukachukua tonge mdomo kwambia nyinyi hamwezi kusai kuchukua na vitu vizuri. Vitu vizuri anatakiwa awe Yanga. Ni kama ya Aziz Ki tukachukua hii. Sasa hivi sasa naita winga. Winga Morrison, winga Miquissone. Kuna dada yake.
Huyo
Nitampiga mpaka kama ngoma. Hiyo unavyoambia golofana ika gorofa huku pale katika Lampard pale. Lampard huku pembeni. Tunamtambulisha juu Miquissone. Hata mimi macho yao. Sasa brother, kwa mfano sisi unajua
ni kama mlivyopita na lile gari lenu paredi pale siku ya kupokea ubingwa, mmekatiza pale pale. Safari hii utambulisho mtaufanyia pale
pale pale, unajua sisi utambulisho tunafanya mkubwa, sisi kama wao. Wao kocha wanampeleka gereji kama injini, sijui kama grisi, si ndio? Kocha hajulikani, leo mkanda wake hajulikani kocha, si ndio? Kocha kavaa jinzi kubwa, kocha anadunda hivi, si hatujui kama ni chiba au kama ni mzima, si umeelewa? Yaani imefika hatua mpaka kocha wanaenda kumtambulisha kwenye gereji. Akati kocha ni kitu kikuu. Yaani brand ya timu yao wenyewe wanashindwa kufanya. Kwa sababu pale kuna ile jengo lote kamkodisha Lampard Electronics. Hawana ofisi, wanazurura zurura tu. Yaani wewe kuna ukaa kuna gari anakutambulisha, ukutana hapa mtaani anakutambulisha. Sasa ndio unaona hii Madunduka ni kama wamepotea hivi, hawana pesa hivi. Ndio ule ambaye anasema Simba ni timu chipukizi, Simba timu maskini. Umaskini wake ndio huo unasadifu. Yaani anavyozungumza yale ndio anatokea kwa macho, ndio huyo unavyoona sasa. Sasa kocha, niambie kocha. Wewe umemuona yule kocha? Kocha ana swim hivi mzee baba. Wewe umemuona hujamuona kocha?
Ana swim. Sasa kocha anajiuliza sasa kama ana swim, Moi upajui kwa sababu Moi pale ndio yuko Inonga, Moi ipo nani, Moi yuko nani, yuko Fili. Hapajui. Kocha yenyewe hawana. Wanamtambulisha kwenye gereji. Alafu unasema hii timu itakuwa ni timu kikundi hiki.
Mwalimu, hapo hapo tulikuwa tunaangazia usajili. Mnafanya promotion kubwa, yani kana kwamba mnaleta dude hilo. Alafu
Miquissone ni mdogo.
Mmemtambulisha.
Anasema Miquissone ni mdogo. Hujajibu Miquissone ni mdogo.
Watu walitegemea makubwa lakini
sio makubwa brother. Kabla ya tarehe 6 hapa vyuma vikubwa nishakwambia hivi. Mimi nafumba nafumbua namuona hapa Miquissone anatambulishwa. Nchi itasimama. Wao ndo utajulikana kati ya Garibu na nani mwenye pesa. Garibu ana pesa mzee baba. Miquissone pale, winga Miquissone, winga Morrison. Watachomoka. Hii yenyewe tu winga jinsi Kapele, winga Kisinda wanapumua muda wote. Kwa taeta hiyo kwa ajili ya ukubwa wa hii timu na tutatambulisha hivyo vyuma vikubwa ili Afrika itambue, kwa sababu Afrika timu ambayo inacheza mpira mzuri peke yake imebaki Yanga. Timu zingine tutakazojifunza kwa Afrika, timu ambayo inasajili wachezaji wakubwa ni Yanga. Kwa hizo timu zingine zijifunze, tutaleta wakubwa ili wengine waanze kujifunza wapate ukubwa wa Yanga. Huu tunavyosema Yanga ni kubwa kuliko Marekani, tafsiri yake ndio hiyo, yani ukubwa hawa au wachezaji. Blaza, hata amini macho yao. Na sio kama ataingiza timu, kwa sababu wao wachezaji ndio wataenda kusadifu. Sisi lengo letu ni kuu, kuchukua kombe la Afrika ya shirikisho, ndio lengo letu la msimu huu. Hii ligi kuu tushachukua, FA tushachukua, Ngao Jamii tushachukua, yani hii tushasha nao. Ndio target yetu, ndio maana kwa wachezaji wakuu. Amini Diego anachokuambia, dunia itasisimka.
Dunia itasisimka. Mwalimu Yanga anamaliza hivyo kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea ndani ya kikosi chake cha wananchi na ile hatima na ukubwa wa Yanga kwa Feitoto. Super Diego tena na mwalimu tena. Shukrani sana.